Nguo ilikuwa nzito kuivua. Unajua nzito? Naitoa taulo haitoki. Nguo haitoki. Nikasema kwa jina la Yesu na kuvua. Nikaivua kama vile unachana unapambana na giant. Katupa kule. Nilipoitupa pale, nikasikia nafanya. Yaani pale panapumua. Ila mke wangu haoni. Ananiambia umekuaje? Nikamwambia pale panapumua. Wewe uone ile nguo inapumua. Inapumua. Ninaona bonge ya kobra kubwa jeusi linapumua pale. Sasa tunapambana. Mimi naendelea kukemea kwa jina la Yesu. Nazunguka. Sasa mama anaomba, lakini anapokuwa anaomba hajasikia ile anointing, yani haoni relation kati yake na mbingu. Alafu na anachokemea kiko wapi? Namwambia aendelea kukemea. Kuna nguvu ya giza nzito liko joka hapa ndani. Limekiaje? Nikamwambia nimetoka nalo bafuni. Kuna kijana mmoja miaka ya nyuma nilikuwa nafanya biashara za magari za usafiri ICs. Sasa nikamnyang'anya ile IC. Nikamwambia nakunyang'anya, sikukodishi. Nilipomnyang'anya ile IC, akaenda kuniloga. Akaenda kwa mganga, akaenda Kigoma wakashindwa. Akaenda Tanga wakashindwa. Akaenda Mara, akamkuta mganga mmoja sio kutokea wapi, sio Lubumbashi, huko Kongo. Akamwambia mimi ni mganga Mkongo, utamweza? Akasema nataka nimuue. Kwa hiyo utamuuaje? Sasa mimi hizo habari sasa ninakupa, mimi nilikuwa sijui kinachoendelea. Sijaanza kumtumikia Mungu ila naimba, natumika kupitia kuimba na sitaki kuhubiri. Ni mtumishi tu kama walivyo wengine, lakini sio mhubiri kwa sasa. Na nafanya biashara za magari na kodisha, nafanya kodi za ice. Kwa jamani, ile ice yangu alipeleka huko vijijini, akaiburuza, halafu ikawa tabu, na mimi na mkataba mkubwa na zile gari, pesa bado hata sijarudisha. Mambo yamekuwa ni magumu. Ananitia, nikamnyang'anya. Kumbe mnyang'anya akaona kijicho, akaenda kuniloga. Bwana Yesu asifiwe. Si ushuhuda nazo zinafaa au hazijengi? Alipoenda Kigoma akashindwa. Mimi nilijua mwishoni sasa. Akaenda Tanga akashindwa. Akaenda Mara. Kule Mara akapata uchawi. Sio alipata wa mamba, sio wa nini. Alipopata akasema huu sasa. Sasa nikiwa nyumbani, sikio mama alikuwa amepika ugali na maini. Nikaona wingu limesimama angani. Sauti inatoka kwenye ile wingu inaniambia hivi, usile, anza kufunga. Nini hiki? Maini yako na ugali. Wingu jeupe limesimama. Sableni, usile, funga. Nikatii. Sasa nifungie nini? Funga, kuna vita mbele yako, funga. Nikafunga. Nikaacha, nikasikia tu kuchukia kile chakula. Mama akasema, mbona nipike ugali? Nikamwambia usinilazimishe. Bwana amesema nisile. Ilikuwa mwaka 2002. 2002. Usile. Nikaacha kula. Sasa jioni nikaenda kuoga. Nimeweka taulo, kuna enga. Si unajua mnaweka taulo kwenye kitu. Nimeweza kuoga, nachukua taulo. Nataka kuishika hivi nijifunge. Usishike taulo. Acha. Kwa hiyo nenda ndani mwako hivyo hivyo ulivyo. Can you imagine? Roho wa Mungu amenisimamia ananiambia usishike taulo. Nikasema Bwana, aibu ni kubwa. Bora, unajua bafu lilikuwa la nje, sio la ndani. Kwa hiyo niliganda dakika 5, sina maamuzi. Niko tu nivae nisivae. Nitapitaje hapo? Alafu kuna nyumba ya majirani hapa na huku, na wako nje pale wa mama wamepika. Niendeje? Bwana akaniambia, utatii sauti ya Roho au hautatii? Nikasema hiyo sauti kama ina mapenzi ya Mungu nitatii, lakini kama mapenzi ya Mungu inaleta chukizo kwa wanadamu sitatii. Nikasema haya ni mapenzi ya Mungu.
Lakini nitembeeje uchi? Bwana akaniambia tembea uchi. Mimi ndio nimekuumba ukiwa uchi. Kwani ulikuja na nguo? Nikasema hapana. Sasa si uende uchi? Nikasema Bwana ni aibu. Dakika 5 nikasema sawa. Sawa Bwana. Mimi siwezi. Nikataka kujaribu kwenda uchi. Nikasema hamna. Ilikuwa kibarua kizito. Ikabidi nikasema litakalokuwa na liwe. Bwana siwezi kwenda uchi. Navaa, nikavuta ile taulo, kaifunga kiunoni. Nikasema mbona nimevaa? Nikaenda ndani. Ile nafika tu ndani, kumbe nimejifunga joka. Naingia ndani, ninaona mapepo yamezunguka nyumba nzima. Alafu wingu jeusi. Alafu unasikia ile harufu ya manani maudi. Udi na maubani imetanda nyumba nzima. Sauti zinakuja, nasikia ha, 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 tumekuweza, tumemweza, tumemweza. Lakini ndani nasikia uzima. Nasikia uhai, lakini huku nimetwezwa. Mwili umetwezwa na nafsi imetwezwa, lakini ndani roho ya roho nasikia uhai ungaliko. Ile nguo ilikuwa nzito kuivua. Unajua nzito? Kuitoa hivi. Kwani ilitoka? Naitoa taulo haitoki. Nguo haitoki. Nikasema kwa jina la Yesu na kuvua. Nikaivua kama vile unachana unapambana na giant. Katupa kule. Nilipoitupa pale, nikasikia nafanya. Yaani pale panapumua. Ila mke wangu haoni. Ananiambia umekuaje? Nikamwambia pale panapumua. Wewe uone ile nguo inapumua. Inapumua. Jamani, inapumua pale joka. Ninaona bonge ya kobra kubwa jeusi linapumua pale. Sasa tunapambana. Mimi naendelea kukemea kwa jina la Yesu. Nazunguka. Sasa mama anaomba, lakini anapokuwa anaomba hajasikia ile anointing, yani haoni relation kati yake na mbingu. Alafu na anachokemea kiko wapi? Namwambia aendelea kukemea. Kuna nguvu ya giza nzito liko joka hapa ndani. Limekiaje? Nikamwambia nimetoka nalo bafuni. Mungu aliniambia nisivae hiyo nguo, nikalazimisha kuvaa. Aliniambia nitembee uchi, nikampinga. Iko pale. Kumbuka, ukiweka wakfu, sikia kila sauti ya Mungu. Mungu akisema sikia. Usibishe. Hatari. Sasa ilikuwa saa 4 za usiku, saa 5 tunapambana, halitaki kutoka, liko pale tu. Sasa kumbuka, inaonekana macho ni nguo. Mama akaenda, jamani hizi ni nguo hii. Hii anaishika kabisa. Namwambia acha, hiyo ni joka. Wakati malaika wa Mungu ananiambia usishike hiyo sio nguo, nilikuwa simuelewi. Na mimi niliona ni nguo. Kumbe ni joka. Yeye anasema hamna, ni nguo. Kweli hakudhurika, ameshika tu hivi. Mimi naona relation kati ya hilo joka na mimi. Tunapumua na mimi napumua. Nasema utaondoka, siondoki. Alafu sauti inaniambia, unajua tumetokea wapi? Tumetokea Musoma. Tumetokea Mara kuja kukuangamiza. Unajua nani ametuma? Ametuma yule kijana uliyemnyang'anya gari. Mama hiyo sauti haisikii. Uliyemnyang'anya gari. Amesema tukuue. Nikamwambia oh, umefeli. Unajua tumekuita jina lako, haukuitika. Alitupa jina lako lote, full name, la kwako, la baba yako na la mama yako. Unajua ukitaka kuloga wachawi mpaka ujue jina la mama yako. La baba la baba halitoshi. Ndio nilijua siku ile mpaka na la mama. Ndio maana nikitaka kuwafungua watu waliofungwa na madhabahu na maagano ya ukoo, na namuulizaga nitumie jina la kwako na la baba na la mama. Kama mko hapa wengine mshawahi kunitumia, nafikiri mtakumbuka. Nishawahi kuambia hicho kitu, nitumie jina la mama yako. Lazima upite kwa mama, maana wewe ni mama. Umezaliwa, yani wewe umetokea kwa mama. Kitovu chako na cha mama. Kwa hiyo ndio wanapita pale. Sikilikatwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakitaka kuconnect kuzimu wanapita pale. Sasa hiyo ni issue nyingine. Ndio manabii wa uongo wanaitumia kwa connect. Wa mama wamejaa kwenye maagano kule. Nafikiri mnaelewa nyinyi. Alafu tumbo la uzazi, tunataka kukomboa uzao wa mwanamke. Endeni mkakombolewe muone. Ni hatari. Kwa hiyo tumepambana, ninaongea mimi nasikia ninachosema, lakini mama hasikii sauti.
Nikasema hapa nyumbani mwangu, nasema hatumekuja kukuua, tumetuma oda kukuua. Hatuwezi kuondoka kama hujafa. Na tunashangaa mpaka sasa hivi hujafa. Tukapambana saa 8 za usiku, tukapambana. Wakati anaendelea kukemea, tunaomba, nakemea, tunakemea. Kilichotokea, ile nguo ilijizonga saa 8 za usiku, ikajizonga. Naendelea kuita nguvu za Mungu, Yesu niokoe, nimeasi sauti yako, Baba nisamee, nisaidie hii vita, peke yangu sitaweza, Baba ingilia kati, mimi si mwanao, ndio maana ulinisemesha, sikutii sauti yako Baba, ingekuwaje ningetoka uchi? Mungu Bwana ananiambia hapo ndani, aibu hiyo sio kitu kuliko hii vita, hii vita ni kubwa, pambana nayo mwenyewe. Nikasema Yesu, huwezi kuniacha, haujawahi kuniacha, hata kama nimeasi, huwezi kuniacha. Kweli nimeasi, sikutii sauti yako, lakini unisamehe, nipe kushinda hii vita. Ndipo nikaona nguvu ya Mungu kama moto inakuja. Ikaenda ikasonga pale kwenye ile nguo, ile nguo ikaanza kutembea angani. Naona kwa macho ile joka sasa. Sasa mimi ile jiko sasa ikaondolewa kama joka, ikawa sasa kama ni nguo inajisonga hivi. Sio nguo ikapaka kwenye bati. Alafu ifika pale ikaganda, ikakataa kutoka. Nasema toka! Nipitie wapi? Inauliza nipitie, mke wangu asikii. Inauliza mimi, nipitie wapi? Nikaiambia pitia dirishani. Malaika wameshuka. Kumbe nasema nipitie wapi? Kumbe malaika wamefanyaje? Wametanda kote. Sasa hawana nafasi. Sasa ni kitu gani kilifanya nijue malaika wameshuka? Ile wingu lililoniambia mdole usile lilikuja likaniambia malaika wako hapa, lakini mimi siwaoni. Nikaambiwa sauti, nikaambiwa malaika wameshashuka. Sasa malaika wamebana nafasi, limepanda mpaka pale. Sasa linatafuta nafasi ya kutoka, halipo. Nipe nafasi, nitokee wapi? Nikaambia pitia dirishani. Aise, nikasema pitia dirishani. Nikapita. Ndio nyumba ikawa nyepesi. Nikasema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Bwana akaniambia nikikwambia neno unatii, usirudie siku nyingine. Hiyo nguvu ikaondoka.